Tunasema pole Mheshimiwa Boni Khalwale. Jana niliona wengine wanakuja hapa kukupigia pole, na kuna watu hapa dunia yetu hawana haya. Niliona Wetangula ati anakuja kukuambia Mheshimiwa Boni ati ametumwa na Ruto kusema pole hapa jana, wakati huyu Boni ameumizwa kwa sababu ya msimamo wake. Waluhya sisi tumeumia huko bunge. Huyu Boni alifukuzwa na yeye ndiye alileta Ruto hapa. Niliona Wetangula hapa akisema Boni ati tuko pamoja. Pamoja namna gani? Wakati Boni wewe umemnyang'anya kiti ukaweka seneta wako wa Ford Kenya. Unakuja hapa kutoa crocodile tears. Na Boni wewe uko na roho mzuri. Kama ni mimi huyo siwezi. Vile umekataa mambo ya Ruto, hata huyo mtu wachana na yeye kabisa. Kwa sababu sisi Waluhya tunaosimama na Edwin Sifuna wametunyanyasa sana. Mimi nimetolewa kwa kamati zote bunge na nasema ni sawa. Huyu Osotsi ametolewa kwa kamati zote bunge na tumesema ni sawa. Huyu Majimbo Kalasinga nilimwambia yako sasa wanaenda kukutoa Majimbo kwa sababu ya kutembea na Rais Edwin Sifuna. Watu wetu ni waombe, watu wa Kakamega. Edwin akikuwa rais huko watakutana na Ruto. Edwin anakuja na magavana wake, Ruto anakuja na magavana wake. Tunamuomba huyu gavana wetu mkubali, gavana wa Kakamega, kijana wetu ashikiliwe sawasawa na Boni Shindishindu Khalwale. Namuomba kwa unyenyekevu. Hapo tunakubaliana? Hapo tunakubaliana? Mumuangalie ile sacrifice amefanya kwa jamii ya Mluhya. Kama sio huyu Khalwale Natembeya Osotsi, watu hawangechukua Sifuna kuwa serious. Watu wa Kakamega, jameni, na muombeni. Mwisho, juzi tumeenda Homa Bay, tulipigwa sana, lakini wanasema in the world of good manners, when they go low we go so high. Sisi hatuna shida na ndugu zetu Wajaluo, na seneta wa Homa Bay yuko hapa. Hata mkitaka mkuje mfanye rali yenu hapa kesho, hatuna shida na hiyo. Tunajua ni Kasongo anajaribu kutafuta mbinu ya kugawanyisha sisi na ndugu zetu Wajaluo. Sisi tumepigania Raila Odinga sana. Wengine wetu tuko na maalama mingi sana kwa sababu ya Raila Odinga. Huyu Sifuna amekufa na Raila Odinga. Jameni, wakati mnakula vitu ya Ruto anadanganya danganya watu hapa, mjue kwamba tulisimama na nyinyi. Tunamuomba tumtembee na mtoto wetu Edwin Sifuna. Wewe Kajwang' ni kijana kama Sifuna, na nikiangalia future yako, future yako iko na Sifuna. Waluhya, nikimaliza mwisho, dali huyu Sifuna, huyu Sifuna wenu anaenda kwa debe. Naona watu wakijipatia mavitu mingi ati oh, atakuwa deputy president. Waluhya tumesupport watu wengi kwa muda mrefu. Sisi tunamuomba msimame na Edwin Watenya Sifuna. Na nyinyi ni kina nani? Kesho Ruto anakuja hapa kufanya harambee. Ruto anafanya harambee kwa jamii ya Mluhya peke yake. Ukienda kwa wanaweka budget ya kufanya mabarabara. Ukienda kwao huko wanaweka mafactory mpya. Hao wameangusha Mumias Sugar Company. Hao wameangusha Nzoia Sugar Company. Hao wameangusha Malakisi Ginnery, Pan Paper zimeanguka. Alafu wanakuja kutufanyia harambee. Watu wetu sisi hatutaki empowerment. Sisi tunataka budget kama watu wengine wanapiga kura Kenya. Mkiona huyo Wetangula mnamwambia riswa. Wetangula! Wetangula! Mudavadi! Na nyinyi ni kina nani? Asanteni sana na Mungu ambariki.
Allow me, Madam Rachel Onyango. My daughter wants to be woman MP. Ako wapi? Punga mkono. Thank you, Rachel. Number 2, Cecilia Lumumba. Cecilia, asante sana Cecilia, anapunga mkono. Asanteni. Atakayefuata ni Mheshimiwa wa Budalangi, Raphael Wanjala.
Mheshimiwa Boni Khalwale, Senator wa Linda Wananchi, Mheshimiwa Sifuna, wananchi watukufu, kanisa letu la Catholic na wananchi wote, mlembe mlembe hande. Basi kwa majina, mimi ndio Raphael Bita Sauti Wanjala. Mimi ni mbunge wa Budalangi na mimi nilipita kura kwa chama cha ODM, na nikiwa hapa nimekuja kulia bibi ya Boni Khalwale. Boni Khalwale tulianza na yeye siasa tukiwa wadogo sana. Wakati Wamalwa alinishika mkono na akashika Boni Khalwale mkono na akatufanya baadaye sisi wote tukawa wabunge. Wakati Boni Khalwale alitolewa hapa na petition, mimi Eugene Wamunyinyi tulikuja hapa tukakaa tena tukarudisha Boni. Boni wakati alipoteza mke wake pia tulikuwa hapa. So sisi tumekuwa marafiki kwa muda mrefu na Mheshimiwa Boni Khalwale. Nikiendelea, ninataka kusema namna hivi. Ninataka kusema namna hivi. Mwaka ujao ni mwaka wa kura. Mwaka ujao ni mwaka wa kura. Na viti zote zitakuwa vacant. Na vile viti zitakuwa vacant, mimi huyu Khalwale akitaka kuwa gavana wa Kakamega siwezi kumpinga kwa sababu atakuja kusimama kwangu Budalangi. Huyu Sifuna akitaka kuwa rais siwezi kumpinga kwa sababu atakuja kusimama kwangu Budalangi.
Harambee!
Kwa hivyo ieleweke vizuri,
Harambee! Harambee!
kila Mkenya ana uhuru akisimama kiti anayotaka.
Basi.
Na sisi kama Waluhya, watu wakisimama hakuna shida, akipata sisi wote tumepata. Asanteni, kama mnamuunga mkono, hiyo ndio kitu ya maana.
Asante. Makofi kwa mheshimiwa akienda, amesikia, amesikia, amesikia. Haya, kwa haraka wananchi mtulie. Kwa haraka kabisa, kuna watoto wangu watatu ambao wanawania viti hapa. Tuko na Mheshimiwa Sebastian Lidiko, anataka kuwa MP wa Ikolomani. Sebastian, bunga mkono. Thank you. Number two. Number two, kuna mtoto yangu mdogo Lorin Magoti. Lorin, hebu simama upunge mkono. Uko wapi? Lorin. Lorin, punga mkono. Lorin anataka kuwa woman MP, I mean MP wa Ikolomani. Mrembo huyo mtoto ya Walter Otieno Makoti. Hurleman. Alafu hapa Idakho Central kuna Mheshimiwa Patrick Mahule. Patrick Mahule anataka kuwa MCA. Asante sana Patrick. Thank you. Haya, atakayefuata kuzungumza Ni Mheshimiwa Mohamed Chute. Tunamaliza, tunamaliza.
Hamjambo, kwani mko na njaa? Haya, wacha niko na homa kidogo, mutanisamea leo, nitaongea machache sana. Mimi kwa majina naitwa Mohamed Said Chute, nimetoka mahali inaitwa Marsabit, seneta kutoka Marsabit. Mimi kaunti nasimamia ni kaunti kubwa zaidi. Tukiwa huko tulikuwa na helikopta, yeye alikuwa whip yetu wakati mambo haijaharibika. Akaniambia twende nikupeleke kwangu nyumbani uone watu wangu. Nikaingia ndege, nimekubali amri yake, nikaingia ndege na yeye tukafika kwake nyumbani. Akanionyesha nyumba hiyo ni ya mama hiyo, hiyo ingine ni ya mama hiyo, na hii ingine ni ya mama hiyo. Alafu akanipeleka kwa mama Gloria marehemu kwake nyumbani. Chai ametupikia, sijasahau mpaka leo. Hiyo chai Wasomali ndio wanapika chai mzuri sana, na chai ya hiyo mama ilikuwa ni chai kama imetoka Eastleigh. Nimesema asante sana kwake. Seneta Khalwale akiwa kiongozi kwetu, ile kiti yake alikuwa anakalia ikachomolewa. Ilipochomolewa, sisi wazee ambaye tunakaa nyuma tumewacha vijana kina Sifuna wakae huko mbele. Sisi ile line tuko ni wazee. Nikaambia Seneta Khalwale, tafadhali sana kuja hapa, mimi ni seneta ya Marsabit, kuna seneta ya Wajir anakaa hapo, kuja ukae katikati utusaidie na kazi. Nimekuja hapa leo kutoka Marsabit kuja kuambia familia ya Seneta Khalwale pole sana, nilikuwa kwa hiyo boma, singeweza kukosa kufika. Nimeshukuru yeye sana sana sana. Mambo ingine nimeona, nimefurahia sana familia yake. Unajua kwetu sisi ni Waislamu. Sasa yeye naye usiseme Waluhya peke yake, hata wetu tunaweza kuoa. Ni daktari kama wewe, kwa hivyo hawezi kushindwa kuoa. Mambo ingine nitasema, nilikuja na gari leo kutoka Kisumu, na mnisikize vizuri kabisa. Dereva ambaye ananiendesha akanieleza vitu imetokea Homa Bay. Katika Senate mimi ni mwenyekiti ya mambo ya usalama, yani mambo ya uwiano. Karibisha hiyo. Salasya.
Haya, huyo ni Mheshimiwa Peter Salasya. Karibu Peter. Thank you.
Wandindi, wandindi, basacha bakhabanga chingano njecho
Haya, Asante sana, asante sana DJ.
sereli bafumanga makhuwanga.
Dereva aliniambia, tafadhali mnisikize tafadhali.
Tafadhali mnisikize kidogo ndio tusipoteze wakati mwingi. Dereva ambaye amenileta kutoka Kisumu ameniambia alikuwa Homa Bay akiendesha Governor Orengo. Ile mambo imetokea huko, Mungu alisaidia watu ndio watu wakaepuka. Kama sio Mungu alisaidia watu, watu wengi sana wangekufa. Barabara imefungwa, watu wamebeba rungu, mapanga na silaha kila aina. Kweli nchi hii tutakubali iendelee hivyo? Wale watu Wajaluo ni mandugu zenu, masemeji zenu, wajomba zenu. Mimi ningeomba hivi, watu wakitafuta viti, mimi nimechaguliwa na chama kama ya Bwana Khalwale, Senator Khalwale, chama ya UDA. Sisi tunataka watu wakikaa wakae kwa njia salama sana, kwa sababu vita ile imetokea Homa Bay ni mambo mbaya sana. Tujaribu kuhakikisha watu wanakaa kwa usalama. Kuna viongozi wanapanda jukwaa, hata kama ni chama gani, wanatukana kabila ya wengine. Mimi mahali mimi nimetoka Marsabit, nikienda Marsabit ninapitia Thika, nikienda mpaka Sagana, Karatina, nikienda mpaka Nanyuki, Isiolo, ndio nifike Marsabit. Kama kiongozi akitukana community ambaye sisi tunapita ndani, nataka kueleza watu ya Mount Kenya, ile matusi ilitokea sio yetu. Msifikirie Waislamu ama watu ya Northeastern wako na hiyo maneno, sisi hatuna. Sisi tunataka Kenyans, watu ya Kenya wakae kama mandugu, wakae wakiwa na imani. Ya mwisho, nyinyi mliongea mambo ya Sifuna. Sifuna tunafanya na yeye ndani ya bunge. Mimi ningeomba watu wote, Sifuna pia aende Kenya mahali yote. Akienda kutafuta Marsabit akaribishwe, Isiolo akaribishwe, kwa sababu kura ya 2022 wale watu walipigia UDA katika Northeastern ni Isiolo na Marsabit peke yake. Na sisi tunakaribisha mtu yote atakuja, karibu sana kuja omba sisi kura. Ukiomba sisi kura, utanajua kila mahali lazima upate 25% kwa kaunti 25.
Makofi kwa mheshimiwa, makofi.
Karibu uombe kura mahali yoyote, watu wakikubalia na wewe watakuchagua. Na unajua nilikuambia something a year ago, more than a year ago. Hiyo maneno weka kwa roho yako. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you. Vile vile miongoni mwetu tuko na Mheshimiwa Small Simba ambaye anawania kiti ya MCA Isukha South. Vile vile tuko na Patrick Butichi ambaye anawania kiti ya senator wa Kakamega. Ningependa sasa, kwa sababu tunafika kilele, ningependa kukaribisha Mheshimiwa Salasya. Salasya, kuja, umekuwa ukisema mambo mingi kwa Sifuna. Jaribu hapa Malinya kusema hiyo upusi.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa nataka nichukue nafasi kwanza kusema poleni sana kwa Mheshimiwa Senator, nataka niseme ambaye anataka kuwa gavana wetu, nataka niseme poleni sana. Mimi nimekuwa ningekuja mapema, lakini nimekuwa kwa constituency, nikasema kwa heshima, kwa sababu umetufanyia kazi kwa miaka mingi sana, na watu huko hata kwa Wanga wetu wanapenda wewe. Sasa ingekuwa makosa na mimi ndio wanaita Wanga trustee ambaye anaongea mambo ya huko chini, nikisema wanasikia, wanasema Peter Salasya amesema. Sasa nataka nichukue nafasi kuambia pole, wacha Mungu akupatie nguvu during this hard time. Esebala manyire tawe sielangwa Peter Salasya, na mimi nataka pia niungane na wengine viongozi wote mkiongozwa na kiongozi wa Linda Mwananchi ambaye yuko hapa, kiongozi wa Linda Mwananchi, si ndio? Sasa mimi nikiwa nimesimama hapa, unajua mimi ni mtu ambaye naangalianga mbele kabisa, na mkiona nikisema kitu mnasikiza Peter Salasya anasema nini. Sasa nataka niwaambie hivi, mimi nilipigwa kule Nyayo Stadium Kwa sababu nilikuwa one of the people ambao hawakuwa wanataka mambo ya broad based pale. Na nika sababu nyingine nilipigwa pale ni kwa sababu niliambia serikali ya Kenya Kwanza inadanganya baba wetu Raila ati wanamtaka kuwe AU chairman, na mimi niliona watu wanamdanganya ili ya kwamba aende anguke kura. Sasa hiyo vitu ndio ilifanya mimi nikapigwa kule. Na huyu ndugu yangu pia nikaangalia nikasema, kwa sababu hii venye nimeona ODM ishaingia katikati ya serikali ya Kenya Kwanza, na hakuna venye huyu mheshimiwa Sifuna atatoa hiyo ODM katika minyororo ya Kenya Kwanza, wako katikati. Nikamwambia atoke huko. Mheshimiwa wengine akasema, oh, Peter Salasya anadanganya, anadanganya. Lakini yote baadaye imekuja kutimia ya kwamba Peter Salasya alikuwa anasema ukweli. Na umefanya vizuri kuja kuongea na sisi ili ya kwamba tukupeleke venye unataka. Juzi mimi nilisema nimekupatia green light ya kwenda kutafuta mambo yako. Nilifikishwa habari na komando. Komando akasema Peter Salasya kuja ungana na hapa na hapa na pale. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa hapa Kakamega swali moja. Kama kuna mtu ambaye ameteseka, mimi nilitolewa kwa komiti zote kwa sababu ya ODM. Mimi ndio nilikuwa naweka sufuria kwa kichwa yangu. Sasa nikakuja nikapelekwa kwa sababu nilisimama na msimamo. Sasa mimi siwezi kubali tena hii serikali tena irudi mwaka mwingine, ile mwaka inakuja 2027. Sasa nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa, na nataka tuungane na nyinyi. Mimi nataka niwaulize, mnataka tuongee story ya kutoa William Ruto hii ama mnataka tena tuanze kuleta mchanganyiko? Tunataka tuongee story moja, si ndio? Sasa mimi nataka Mheshimiwa Eugene Wamalwa na Mheshimiwa Sifuna, kwa sababu mimi nimetembea Kenya hii kuliko nyinyi. Sasa nataka mkae chini mjifungie kwa sufuria moja, mjiulize mnataka kunipatia nani?
Haya, sasa Mheshimiwa Eugene Wamalwa bado anafikiria kama atakuja au la. But because this is not a rally, it's a funeral, we move on. Sasa ningependa kukaribisha Mheshimiwa Malala. Malala, nimeona ukiingia. Njoo.
Bas, familia ya baba yangu Boni Khalwale, wakazi wa Ikolomani, viongozi wote ambao wamekuja hapa wakiongozwa na mandugu zetu wakubwa, Mheshimiwa Edwin Sifuna na Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Mimi leo nimekuja kusema pole pole kwa baba yetu Boni Khalwale kwa kupoteza mke. Boni, najua ni uchungu sana kupoteza yule ambaye unapenda, na ningependa kupatia himizo kwamba tinya tinya, na hata nilikuwa nikikuja nikasema sisi jamii ya mkoa wa Magharibi tutakaaje wabaya? Tunakuja kuomboleza ndugu yetu Boni na bado tunamwachia kazi ya kufanya. Boni, mimi nilikuwa naomba wewe ungekaa chini tukusaidie hii kazi so that tuomboleze vizuri tufike mwisho, lakini kwa sababu labda umeamua hivyo ndio inafaa ikue, mimi nitaheshimu sababu hapa ni kwako, but tabia mzuri ingekuwa tukusaidie kuosha vyombo, kufanya nini. Jambo la pili, Boni, mimi nakushukuru wewe sababu huyu Sifuna, you might like or don't like Boni Khalwale, lakini akifanya jambo mzuri mimi husema. Jambo la kwanza Yeye ndo alianzisha hii safari ya Sifuna. When everybody else hakuwa anajua hata Sifuna anaweza kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi Boni nataka umebaki na jambo moja la kufanya kusaidia huyu Sifuna. Mumeona jana usiku the IEBC imeweka gazette notice ya program ya uchaguzi. Imepeana zile deadlines kwamba ni lazima mfanye kitu fulani by siku fulani. Boni Khalwale, you are the game changer here. Mumeona wamesema kwamba kama unataka chama yako iparticipate in the next year's election, peleka majina na signatures za watu wa chama yako by 15th October. 15th October. So tumebaki na karibu siku 50 peke yake, tupeleke majina za zile vyama zitaparticipate kwa election yetu. Mimi naona serikali ya William Ruto imeanza kukoroga na kumchenga ndugu yetu Sifuna. Tuangalie vizuri sana kwamba kwa siku 50 you cannot register a new political party. Boni Khalwale, wewe uko na chama, uko na chama yako. Kama unapenda huyu Sifuna, wachana kukuwa party leader wa hiyo chama, patia Sifuna aitumie kutafuta urais wa Jamhuri ya Kenya. Then we shall know that you are serious. Mtoto wetu hawezi kuwa anahangaika, anatembea left, right and center, anatafuta chama ya kusimama, na wewe uko na chama. Boni Khalwale, chukua chama yako, patia Sifuna awe party leader wa hiyo chama, tuende kwa debe kama jamii ya Mulembe. Jambo la pili, mimi naunga mkono sentiments ambazo zimesemwa hapa leo kwamba kwa muda mrefu sisi jamii ya Waluhya tumekuwa tukigawanishwa. Musalia Mudavadi akitaka kuenda pale juu, Wetangula anamvuruta chini. Wetangula akitaka kwenda pale juu, Oparanya anamvuruta chini. This time round ni lazima tubadilishe hiyo mitabendi. Tumeamua na viongozi wote wamesema kwamba ni huyu Edwin Sifuna. I want to declare here as a young leader in Western Region, mimi nitaunga mkono huyu Edwin Sifuna awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Na mwisho mwisho, huyu Sifuna kwa sababu nyota imemwangalia, hatutaki afanye makosa Shikuku alifanya, Musalia alifanya, kwamba Sifuna hawezi kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya kama Waluhya peke yao ndio wanamuunga mkono. Ni lazima tutembee kule nje, tutafute marafiki, na mimi nashukuru marafiki wetu Babu Owino, Orengo kwa kumshikilia mtoto wetu. Vile vile pia mimi mumeona mimi ni deputy party leader wa Riggy G. Nikiwa pale kwa Riggy G, nataka kuhakikishia Edwin Sifuna, wakati jina yako inakuja kwa meza, mimi tumeshaanza kusemezana na Riggy G kwamba akuunge mkono pia wewe ukuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Sasa mkiniona niko kwa DCP, ndugu yetu Osotsi, usinikasirikie ati mimi niko kwa DCP. Ndugu yangu Jack Wamboka, usinikasirikie, ujue mimi natafutia Sifuna 7 million votes ambazo zitamsaidia awe rais wa Jamhuri ya Kenya. So tafadhali mwache mimi ni balance balance. Jack Wamboka, nilikuambia wacha kupanga Kakamega, rudi Bungoma panga, wachia sisi Kakamega, tutaelewana na huyu Boni Khalwale. Otherwise asanteni and Boni pole pole sana.
Thank you.
Kala.
Thank you.
Kala. Thank you and may God bless you. Asante.
Asante sana Baluhya. Nenya mumbulichiti. Baluhya. Shimwakhawulira Peter Salasya. Shimwakhawulira Malala. Malala. Kama kweli maneno ya Riggy G kuunga Sifuna mkono ni ukweli, mbona hiyo unasema ukiwa hapa usisemi Kama huko Mount Kenya. Nataka ujue kwamba Malala, ujue kwamba we are not joking. Seated there are my two sons wenye walikuwa naye Musingu High School. I am serious. Ujanja ya kurukaruka ndio ulirukaruka kutoka ANC ukaja UDA, mmeua UDA, mmebaki kwa mataa. Sifuna, your future is very bright. Anybody giving you conditional support, wacha akae, bashiere Baluya, baibula barambe, baibula bimbe, na batsa khukhubira ikura. Mwisho kabisa, sijui kama ndugu yangu Eugene utazungumza. Haya, Mheshimiwa Catherine Muma.
Bana beru mirembe, bana beru mirembe, mirembe cha Gloria, mirembe khandi. Senator Dr. Boni Khalwale nali kwana kweru ne khatititi, lakini mulanga kwana kweru shikira kunu bwongo bunyishi shikali kario. Bana bobo bilibukana yangu leo ni kusema pole sana. Wanasema ya kwamba there are no spare parts for a mother. So for Gloria's children, my heart goes out to you. And I want to ask mfupi, ningependa kuongea kama msichana wa Idakho. Nzibananga Catherine Muyeka Muma, mukhana Widakho ino, mukhana Mushangala. Vile nimeona Mungu ameamua ya kwamba hii mchezo ya Waluhya kuchezewa na kukua mocked kila mahali itaacha 2027. Ukweli ama urongo? Khwamenye ne khusekhwangwa. Wanasema we have the numbers, but sisi ni watu wa kupangwa. Wanasema we are a big community, lakini wakikuja kupanga, ningependa muamue ya kwamba hizo namba zetu 2027, they must count for something. Na kitu ya kwanza, charity begins at home. Naona watu ya two term wanajaribu kuweka Mluhya akuwe number 2. Watu ya one term wanataka kijana yetu akuwe number 1. Charity begins from home. Sifuna akienda kwa meza, tunataka kura za kwanza, kura zikuwe zimetoka vikapu zimejaa kutoka kwao. Ukweli ama urongo? Shikhunyala khukhola khurio nikaba khusekhwangwa nekhubolerwa we are unregistered. 1.2 million votes are unregistered and we are dancing isikuti. Ndio khwamanya khusiaba isikuti, lakini khandi khulamanya khuba ikura. Ukweli ama urongo? Ndio ningependa kuwaomba Kitu ya kwanza, the best arrow for the elective war is your vote. That is the arrow you will have. Luhyas are not terrorists. And we refuse the politics of terrorism. Hata wale wanakuja kesho, naomba msiwaguze. Wacheni waseme yao, si ndio? We are not terrorists. But I want us to have every Luhya's vote in the debe come 2027. Shikarakario? Bashiera ba mama, ni mwenye ba mama basifuna. Nyinyi ni wamama wa Sifuna. Mulahira mwana wenyu mukura no mutsahubisa ikura yeneo. Kama huna kura na ama umekaa na mtoto amekataa kuchukua kura, wewe si mama ya Sifuna. Muriranga 75% of our population is the youth. Bana beru bayayi mwingine. Unasikia? Don't ever cheat yourself. Shinzia khuba enzeni khala yaha. When you don't vote, you vote for the other person. Nasikia? Kwa hivyo kama mnapenda watu wenu, lazima kila mtu achukue kura. Vijana ambao hawana vipande wachukue vipande, wachukue kura. Don't be you. Every chief in our place is our son and daughter. IDs zinakuja, unakataa kupeana kwa sababu umeambiwa to suppress the Luhya vote, hatutakubaliana na wewe. Khonenya khumale nokhubolanga bosi nomushiere nomusakhulu nomubukha mukhana nomuyayi, we will all come out and vote. Is my message clear? Murio muno khumbulira.
Asante sana. Naomba tusikize mama wa pili, mgeni wangu Pauline Njoroge.
Wananchi wa Malinya, hamjambo?
Hatuja.
Hi cousins.
Hi.
Hi cousins.
Hi.
Ya kwanza ni kuleta rambirambi zangu kwa familia ya Mheshimiwa Boni Khalwale kwa kumpoteza bibi na mama yao. Tunasema pole sana. La pili ni kuleta salamu zangu na pia rambirambi kutoka kwa Mama Kawira Mwangaza, former governor wa Meru County. Na amesema niwaambie on 30th, tarehe 30 huu mwezi, anawakaribisha wote kule Meru tukilaki His Excellency Edwin Sifuna na viongozi wote wa Linda Mwananchi. Mimi na Kawira Mwangaza na viongozi wengine wa mlima tutajikakamua na tuhakikishe ya kwamba Edwin Sifuna amefika kilele cha hiyo mlima. Lakini tunataka kujua hapa Western, hapa Kakamega, mmeshikilia kijana yenu? Mmemshikilia? Sisi tukishikilia mlima tunajua hapa Western na nyinyi mmemshikilia. Mnasema nyinyi ndio nani?
Sifuna.
Nyinyi ndio nani?
Sifuna.
Kuna wakora wengine wakiona umaarufu wa Edwin wanaanza fitina. Wanasema kuna sehemu za hii nchi ambaye hawezi enda kukampeni. Wanaanza kumfungia, wanaleta vita.
Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Kijito cha utakaso ni damu ya
Asante sana Mheshimiwa Boni Khalwale, ndugu yangu wa karibu, pole sana kupoteza mama.
Wewe unajua Mheshimiwa Boni Khalwale kwamba nilikuwa mimi ambaye nilitumwa kukuja Ikolomani wakati ya Mheshimiwa Wamalwa Kijana alikuwa amekaa na Mheshimiwa Daktari Newton Kulundu na Mheshimiwa Soita Shitanda. Mimi nikawapelekea report, nikasema kweli Ikolomani iko Simba na wewe ukakuwa Simba. Tumetoka mbali daktari, Mungu akupatie joto ambaye utaanza kukosa kuanzia usiku wa leo. Mimi takuwa kwa ufupi. It has taken 128 hours by now tangu vita yenye ilikuwa huko chini Homa Bay, ilikuwa inakaa kama Darfur, ilikuwa inakaa kama Yemen. It took a painful cost for Edwin Sifuna, His Excellency, to move up to the last station. Mheshimiwa Edwin Sifuna, moving up to the last station was a mark of success of its own. You are a man and a half. I want to tell the president, because I know this evening he'll be watching us here. Kwanza, Mr. President, it cannot take you 128 hours out of the problem that happened down there. You have not made a national speech condemning those who did that violence. Mr. President and your minister, since you have taken 128 hours and you have not spoken about this, then we know you are the one who took the money from State House to take down there and kill us. We do not have a problem with our brother Luos. Ndugu wetu Wajaluo, hatuna shida na wao. Tunajua kuna mtu anatoa pesa in gunia anawaletea huko chini. Kula pesa lakini kuwa kama watu wa Ol Kalou. Sasa nimekuambia wewe rais, hata usiposema leo jioni, next year mwezi wa 8 tarehe 10, huyu Sifuna akichukua urais, hiyo kesi yote ya violence ya Kenya tunaandika barua tunapeleka Hague mpaka watu wakuje wajibiwe na watu wapate haki yao. Mheshimiwa Boni Khalwale, mimi najua unatafuta kiti ya ugavana Kakamega. Wewe ukiingia kwa hiyo kiti, tunataka Waluhya tukuwe na heshima yetu kama Waluhya. Tunataka kama tumekaa chini na mesemezana, tusemezane katika kimila yetu ya Waluhya. Waandike sheria katika county government ya Kakamega na ipitishwe. Watu ya Kakamega wakae wakunywe busa bila kusumbuliwa na askari. Hiyo ndio kimila yetu.
Msata.
Ndio hiyo. Mwisho, Mheshimiwa Khalwale, mimi sijui wabunge hawa wa two term wanaogopa Ruto kiasi gani? Wanaogopa Ruto mpaka hapa wabunge wa hapa hawakuji. Wangekuja wasikie mambo ya wananchi, watoke hapa waanze kuimba one term. Mimi nasikia wamekaa kesho watakuja na yeye mahali wanakuwa. Mheshimiwa Your Excellency Edwin Sifuna, bibi yako mwenye amekutengenezea nguo asubuhi, mwenye amekupikia ugali ndio ukakuja hapa, ulioa kutoka Kakamega hii. Tunataka wewe ukiingia State House, msichana wa Kakamega akuwe tayari kutupikia chakula, tukikula chakula ya State House, hata kuwa anatoka hapa nyumbani. Lele kario nimalize, kwa sababu hii haikukuwa wakati yangu. Mimi ni kusema pole. 2027 Edwin Sifuna, upende usipende, upende usipende, upende usipende, unaenda kwa debe.
Sekali kario? Baikolomani sekali kario? Bamalinya sekali kario? Mulama ambila mwami Khalwale muma. Mutashika Boni Khalwale na nguvu yote. Ukiingia State House siku ya kwanza, Sifuna, fakia hiyo nyumba kwa sababu iko mademoni mingi sana katika hiyo State House. Ita mama wakuje waombee State House wakikunywa chai, na father wote wakuje wabariki State House. Tunajua you are able to do it. Huyu Mungu wa amani akawabariki. Mimi ndio Majimbo Kalasinga mwenye nilitandaza mtu huko Kabuchai anaitwa Wetangula, akaanguka chini kapita na hiyo kiti ya MCA yenye ilikuwa kwa by election. Mimi ni chuma si chuma?
Chuma.
Mimi ni chuma si chuma? Asante sana Mheshimiwa Boni Khalwale.
Asante. Sasa tumsikize kijana yangu katika seneti, Mheshimiwa Moses Kajwang'. Huyu kijana mwenye anakuja ni msomi, alikuwa ndugu ya Otieno Kajwang' ambaye ameoa dada yetu kutoka hapa Ishianyenya. Mheshimiwa, usisahau kuwaambia kwamba historia ya Msuba na historia ya Mluya ni moja. Wote tulitoka hapa Cameroon tukafika Uganda, nyinyi mkaenda hapo kwa maji na sisi tukaja upande huu. Huyu kijana ni Mluya lakini aruka Banyolo.
Asante sana Seneta Daktari Boni Khalwale kwa uongozi wa kanisa ambao wametupa fursa ya kuzungumza leo, sababu leo sio rali ya kisiasa, leo ni misa takatifu tukiomboleza na tukimwombea mama wetu Gloria. Nimefika hapa ili niseme maneno mawili. Jambo la kwanza ni kusema pole. Jambo la pili ni kusema pole. Kwa lugha ya Kiswahili hizo pole mbili ni kama zinafanana, lakini kwa lugha ya Kimombo pole ya kwanza ni condolences na pole ya pili is an unconditional apology to the people of this region for some of the nonsense we witnessed in Homa Bay just one week ago. Kwa pole ya kwanza ningependa nimwombee ndugu yangu, hata sio ndugu yangu, ni babangu. Huyu Seneta Boni Khalwale ni simba kamili. Wakati ndugu yangu hayati Otieno Kajwang' alikuwa seneta, huyu Boni Khalwale, Otieno Kajwang', Muthama hao wangeshikana na Raila Amolo Odinga, waingie Tononoka, waingie Uhuru Park, waingie Kamkunji, hawa ndio walikuwa vigogo wa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo uhusiano umetoka mbali. Huyu Mheshimiwa Boni Khalwale babangu pia, yeye na huyu mungwana anaitwa Wanjala, saa zingine huwa hawanipatie heshima sana, na sababu wanasema mimi niko na bibi moja na wao wako na bibi wengi. Sasa ingekuwa ni mimi bibi yangu ameaga, ningekuwa nalia hata saa hizi ningekuwa na uwezo wa kuamka. Unaona Boni Khalwale yako na shock absorber, sababu wako na familia kubwa ambao wanampenda. And I want to congratulate Boni Khalwale for upholding certain cultural practices which those people who have gone to school think are redundant and have been passed by time. I have confirmed that a polygamy that is successfully managed, like the polygamy of my late father, like the polygamy of Dr. Boni Khalwale, is the foundation that builds a family, a strong family that can make Kenya a strong nation. Sasa Dr. Boni Khalwale, kama unanikejeli sababu mimi niko na bibi moja na Edwin Sifuna pia ako na bibi moja, sasa hiyo inamaanisha nini? Sasa mimi naomba leo, sababu nimeona Scovia na nimeona Olivia, tangaza leo, Sifuna chukua Olivia, Kajwang' chukua Scovia, hiyo maneno tumalize, tupewe tusipewe. Sababu hakuna vile Sifuna anaweza ongoza Boni Khalwale na ako na msichana mmoja kutoka Kakamega, na Boni akikataa tutampatia msichana kutoka Suba. Meona vile Suba imeparara. Akipata mtu kama Senator Sifuna si atafurahi ametolewa kwa vumbi. Senator Boni Khalwale, tunakuombea ili Mwenyezi Mungu akufariji wewe na familia yako, Na uendelee kutumikia jamhuri yetu. Pole ya pili, I must, as the leader of the people of Homa Bay, I bear political responsibility for the acts of omission and the acts of commission last Sunday in Homa Bay. Goonism has no place in contemporary Kenya. What we witnessed in Homa Bay last Sunday, I want to make it very clear. That is not the position of the Luo community. That is not the position of the ODM party. This ODM party, Sifuna has been its secretary general for the last 8 or 9 years. Osotsi has been its deputy party leader. There is nowhere in our ideology where we say that we are going to zone Kenya and we are going to prevent other Kenyans from accessing parts of Kenya. Raila Amolo Odinga was tear-gassed. He was beaten. He was attacked. Boni, unakumbuka ile siku Raila alikuwa anatoka Amerika, tulikuwa na Boni Khalwale kwa gari moja. Tulitandikwa kutoka Embakasi mpaka Gikomba mpaka Muthurwa. We cannot commit the same injustices that have been committed upon us. That is why I offer an unconditional apology. And I have not come here to point blame. I have not come here to explain myself. We take responsibility for whatever was committed. We take responsibility for whatever is omitted. But ultimately, this culture of Goonism ilianza kidogo kidogo. Osotsi anakunywa chai, anatandikwa. Juzi Sifuna anakuja Homa Bay, anatandikwa. If we do not deal with Goonism in this country, it will morph into vigilantes, it will morph into militias, and it is going to eat us. We are not going to have a republic. I want to assure you that Kenya is open and any corner of Kenya must be made open for everybody to express their freedom of expression, freedom of association, and freedom of political alignment. Nikimalizia, mimi ni kijana ya Raila Odinga. Yeye ndiye aliniingiza kwa siasa wakati ndugu yangu hayati Otieno Kajwang' aliaga, ambaye amechukua msichana kutoka hapa Khayega. Kwa hivyo nikija hapa, I am a relative, I am part of this community, and that is why we can never fight these two communities. Huyu Boni Khalwale alikuja kwangu akanifanyia campaign. Wakati ndugu yangu aliaga, Boni Khalwale alikuja na wachezaji wa Isikuti kutoka hapa na ng'ombe kadhaa na chakula, aliomboleza na sisi. Huyo ni rafiki, si rafiki. Na hizo siku tulikuwa kwa umbrella kubwa ya Raila Amolo Odinga. Right now, everyone is fighting for the legacy of Raila Amolo Odinga. There are pretenders, but they are legitimate leaders. I want to tell you, nimesikia mtu akisema huyu Sifuna nani alikuwa anamjua mwaka mmoja uliopita. I have been with Sifuna in the Senate, in the same committee of Public Accounts Committee. And I can tell you that Senator Sifuna is a reliable and dependable player. Senator Sifuna is a proper striker. Senator Sifuna is somebody you can rely on. If you agreed with him last night, you will find him in the same position the next morning. Senator Sifuna continues to remind us that Raila Amolo Odinga talked about the hardware of the Republic, the infrastructure, the roads. But Raila Odinga also talked about the software of the Republic, justice, equality, human rights, and the dignity of Kenyans. Mimi naomba rafiki yangu Sifuna, a good team and a good striker requires a good goalkeeper. A good striker requires a good midfielder. A good striker requires a good defender. Stand firm. Stand for the ideals of Raila Amolo Odinga. Consolidate the people of Western and work with other communities, because alone it is not possible. Even Raila Amolo Odinga could not be president with the votes of the Luo. And you remember, if the vote for governor of Kakamega had not been postponed in the last elections. Si mnakumbuka? Kura ya governor iliahirishwa hapa Kakamega na Mombasa. Hiyo kura ya governor ingepigwa hiyo siku na kura ya rais, Nani angekuwa rais wa Kenya?
Raila.
Singekuwa Raila Amolo Odinga. I want to encourage Sifuna, continue, trudge on, trudge on. You are focused on the software of this republic. My friends on the other side are focused on the hardware of this republic. At some point, we must bring the hardware and the software together so that there's prosperity in this country called Kenya. Mungu awalinde na Senator Boni Khalwale, we continue to pray for you. Na ile nilikuwa nimeomba ya Flavia na Olivia, hiyo pia itimizwe. Asanteni sana.
Moses Kajwang. Anayefuata, wananchi, tunamaliza is 2:30, msisikie vibaya. Anayefuata sasa, naomba ndugu yangu Eugene Wamalwa.
Kanisa letu takatifu, Seneta wa Kakamega, ndugu yangu Boni Khalwale na familia yako, viongozi wenzangu walio hapa, waombolezaji, tumsifu Yesu Kristu. Asante sana. Mimi Ford Kenya, kiwa na kijana mwingine mdogo sana, mwalimu kutoka Budalangi Port, Raphael Wanjala, na wakashika Wamalwa na Kibaki hadi tukaunda hiyo serikali. Yeye pia wakati Musalia Mudavadi ametaka kuwa rais, Khalwale huyu ndiye alimshika mkono. Wakati huo tulikuwa tumeanzisha vuguvugu na Uhuru Kenyatta, na huyu Boni ndiye aliniambia, bwana, fanya kazi na ndugu yako Musalia Mudavadi tuunde serikali. Boni, you have been a leader not just of this region but of this nation. Na wanasema behind every successful leader, behind every successful man, there is a woman. And I can tell you the success of Boni Khalwale is because of the strong women, Gloria and all those who stood by him through the years. You enjoyed many glorious years with Gloria Boni. Pole sana, you're going to miss her, but we are with you. Leo nimefika hapa nikisikia ya kwamba kando na rambirambi ambazo nimeleta zangu na za familia yangu, kuna viongozi wa United Alternative Government ambao tumekuwa na mkutano na viongozi wa Linda Mwananchi kuongea juu ya mambo ya goonism, uhuni na siasa ya fujo na vita, na haswa yale tumeona Homa Bay. Na sisi sote tumetoa kauli moja ya kwamba hatutakubali wahuni waamue ni nani atakuwa rais wa nchi hii. Ni wananchi wenyewe wataamua. So we have condemned goonism. Na wale wote wamenituma na pole zao Boni Khalwale, naleta rambirambi za Stephen Kalonzo Musyoka kwako na familia na watu wa Malinya, watu wa Ikolomani, Kakamega. Salamu na heri za rambirambi za Mheshimiwa Riggy G tumekuwa naye, Mheshimiwa Matiang'i ako kule Meru, Bi Martha Karua na vile vile JB Muturi, na pia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tumeongea naye jana, ni rafiki wako sana. Atakuwa anakuja Kitale hii weekend, tuko na makumbusho ya rafiki yako Wamalwa kijana, lakini amesema pole zake nikuletee, na tunasema pole. Lakini kwa jambo ambalo ndugu yetu senator ameongea hapa, Kajwang', Karimu, hawana ile tabia ambayo tumeona juzi Mheshimiwa Edwin Sifuna kina Orengo wakiingia Homa Bay. Sababu hii Nyanza ndio imepeana some of the greatest defenders of democracy. And also Nyanza has paid the highest price in terms of assassinations, political assassinations, watu waliopigania demokrasia. Tuwe na uhuru wa fikra na usemi, tuwe na uhuru wa kwenda popote Kenya kuuza sera zetu. So Homa Bay County and Nyanza should be the last region To practice politics of intolerance, to actually try to prevent others coming to your region to sell their agenda and their ideas. So Kajwang, nataka nikushukuru. This is the progressive leadership we want to see in our country, sobriety and maturity and hygiene in our politics. Lakini vile vile wenzetu ambao walihusika, we are saying the buck stops not with Gladys Wanga governor, not with Dr. Oburu, not with the people of Nyanza. The buck stops with the President of the Republic of Kenya, and that is William Samoei Ruto. Na ndio sababu tumeambia rais wa nchi hii, wewe ulitoka Hague sababu ya yale yalifanyika 2007 2008, damu iliyomwagika, watu waliouawa. You are indicted at the Hague because of crimes against humanity, because of violence, because of what we have seen in Homa Bay, yale tumeona hapa Malava, nikiwa na ndugu yangu Khalwale. Mimi na huyu Khalwale karibu tuuawe Malava, gari zangu zilichomwa hapa Malava, vijana waliuawa, damu ikamwagwa hapa Malava. Tukienda Kabuchai kwa majimbo, watu waliuawa kwa by election ya Kabuchai. Kasipul Kabondo, watu waliuawa. Tukienda kule Embu, watu waliuawa. How much blood do you want to shed, Bwana Ruto, for it to be enough for you? Haya ndio tuko tunasema enough is enough. You've shed enough blood and you must go home one. You must go home one. Umeshindwa kudhibiti mambo ya afya, you must go home one. Elimu imekushinda, you must go home one. Utawala umekushinda, you must go home one. Uchumi umekushinda, you must go home one. Aende asiende jamani? Asante, Mungu awabariki.
Haya, makofi kwa mheshimiwa. Sasa nataka kukaribisha mwenzangu mwenye atanisaidia animalizie hii kipindi, lakini kabla ya hiyo, mkubali, kuna msichana yangu hapa anataka kuwa MCA hapa Idakho East, anaitwa Maxine Khasoa. Maxine Yulalish. Haya, punga. Number 2, kuna mheshimiwa wetu nominated MCA, my sister in law hapa Idakho Central, anaitwa Ann Mlwale Maliho. Alafu kwa heshima ya mwisho, naomba jamii ya bibi yangu wenye mmetoka Kitale, mliingia na mabasi zenu kama tumepita ke your level, muinuke wageni kutoka Kitale na kutoka Narok. Kitale, Narok, mmeenda lunch, muinuke. Eh? Where are they? Thank you very much. Thank you very much, Likuyani, Kitale. Shukran. My wife is a Maasai. That's why she's called Sekayen. My wife is from the Sengwer community. Huyo kijana mwenye amezungumza hapo with a deep voice ndio Laibon mwenye alinisalia. Mheshimiwa Osotsi, naomba uje unisaidie ukaribishe the sixth President of the Republic of Kenya, Edwin Watenya Sifuna.
Familia ya Mama Gloria ikiongozwa na seneta mwenzangu Boni Khalwale, viongozi wenzangu wakiongozwa na Mheshimiwa Senator Edwin Sifuna the sixth, na watu wote, Mrembe Mwesi, hebu nione salamu ya Mama Gloria. Asanti sana. Mimi ndio Osotsi, seneta jirani wa kaunti ya Vihiga, na niko hapa kama nyinyi kusema pole kwa ndugu yangu mkubwa Boni Khalwale. Sisi kama jamii tumehuzunika sana Kwa sababu ya kifo ya Mama Gloria. Vile mmesikia ukarimu wa Mama Gloria, amekaribisha watu wengi kwa hiyo boma yake, na pia alikuwa mtu wa karibu sana wa Mheshimiwa Boni Khalwale. Kwa hivyo Boni, kwa niaba yangu, familia yangu na watu wa Vihiga County, tunasema pole. Tunasema pole kwa kupoteza mke wako. Jambo lingine, Mheshimiwa Boni Khalwale ni rafiki mkubwa sana wa watu wa Vihiga County. Na mimi najua watu wa Vihiga County, wale wa asili ya Vihiga County, wako hapa Kakamega County wengi. Mkiona huyu Boni Khalwale, mjue yeye ni rafiki yenu. Kwa sababu mwaka uliopita tulikuwa kule kwa Senate tukibadilisha ile formula ya kugawanya pesa. Tuna kaunti 12 zile ndogo ambazo zinapata hela kidogo sana na haziwezi zikapata pesa ya kutosha ya kufanya maendeleo. Boni Khalwale yeye ni senator wa Kakamega County, ni kaunti ambayo inapata hela mingi, lakini alijinyima akatetea sisi wale wa kaunti ndogo tuongezwe pesa, na akatusaidia tukabadilisha ile formula ya revenue sharing. Saa hizi watu wa Vihiga County kila mwaka kuanzia mwaka uliopita wanapata 6.2 billion shillings. Na hiyo tunarudisha asanti kwako Bwana Khalwale. Kwa hivyo wale watu wa asili ya Vihiga ambao wako hapa Kakamega, muangalie huyu Boni Khalwale kwa macho wakati ikifika. Wacha sasa niende kwa siasa, kwa sababu wengine wenzangu wameongea siasa. Wakati Mama Gloria alikufa ilikuwa Jumamosi. Siku iliyopita iliyofuatwa on Sunday, siku ya leo tungekuwa tunalia kifo ya Mama Gloria, tena tunalia kifo ya viongozi wenyu wa hapa Mulembe, viongozi 7. Mheshimiwa Edwin Sifuna, Mheshimiwa Natembeya, Mheshimiwa Osotsi, Mheshimiwa Jack Wamboka, Mheshimiwa Oundo Wafunyula, Mheshimiwa Kalasinga na Mheshimiwa Wangamati, former governor wa Bungoma. Wale jamaa walikuja kwa ubaya. Na ile mambo ilikuwa kule Homa Bay. That is not politics. That is not politics. That is